Tuelekee jijini Mwanza ambapo pia tumekujuza mgomo huu wa wafanyabiashara kugoma kufungua maduka yao ungali ukiendelea, ambapo pale Mwanza tunaye Peter Masagati, yeye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara pale mkoani Mwanza. Peter Masagati, kama unanipata uzuri kwa wakati huu, habari za hapo Mwanza? Naam,
Salama salama salama, nashukuru.
ni njema sana Bwana Peter, labda kwa uchache tu utueleze chanzo hasa cha mgomo kwa hapo Mwanza ni nini?
Namshukuru Mungu. Asante sana nakushukuru, lakini mi nadhani chanzo cha yale ambayo yamejitokeza Mwanza ni sambamba na yale ambayo yalitokeza huko Dar es Salaam. Sidhani kama yanatofautiana kwa sababu shida kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara kwa ujumla, kwa maana ya Mwanza na sehemu zingine, ni matatizo yatokanayo na mifumo mibovu hususan katika sheria zinazoendesha biashara zetu.
Okay, kutokana na hali hiyo sasa, nini ambacho kimefanyika mpaka sasa?
Katika hali ya kawaida mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Kama mnavyojua kwa maana katika hizi taasisi ambazo zinaunganisha wafanyabiashara ni taasisi ambazo huwa malengo yake mahususi ni kuunganisha kati ya wafanyabiashara wenyewe na serikali.
Ndio.
Kwa maana kunapojitokeza matatizo yanayotokea upande wa pili, kwa maana ya wafanyabiashara, basi tuweze kupata nafasi ya kuyawakilisha katika mamlaka zinazohusika hususan serikali. Kwa hiyo kama unavyojua hizi changamoto zimekuwepo muda mrefu, zimekuwepo muda mrefu sana, na sisi kama jumuiya tumechukua hatua mbalimbali na mara nyingi, na tumekuwa tukiziwasilisha katika mamlaka zinazohusika, lakini na hasa na lengo mahususi za uwasilishaji wa kero na changamoto hizo ni kutafuta ufumbuzi ili kusudi wafanyabiashara waweze kufanya shughuli zao katika mazingira yanayofaa wakati wakitekeleza majukumu yao na hususan ulipaji wa kodi na mambo mengine. Lakini mara nyingi tumekuwa tukienda, lakini tunapewa ahadi, tunapewa ahadi, tunapewa ahadi, tunarejesha, tunafanya mrejesho kwa wafanyabiashara. Lakini mwisho wa siku na sisi tukasema sasa tulichokipata kufikia hapa ni hiki. Kwa hiyo wafanyabiashara wakaamua kwamba zaidi ya hapo watachukua hatua zaidi na hatua zaidi. Kama wafanyabiashara ni wafanyabiashara wa kawaida, ni watu wa kawaida, ni raia wazuri katika maisha ya kawaida na ulipaji kodi. Kwa hiyo wakasema sisi ili tuweze kutuma ujumbe kwa serikali juu ya kile ambacho sisi tunakifikia ni kusitisha shughuli zetu, wakati huo tukiangalia njia mwafaka ya kuwasiliana na mamlaka.
Hamkufikiria njia nyingine munasibu ya kumaliza mazungumzo yenu na kufikia mwafaka?
Kwanza ifahamike tu kwamba kama nilivyokueleza kwamba sisi kama viongozi tumekuwa tukifanya kila jitihada, kila inapopatikana changamoto, kila tunapoona kama imezidi kiwango, tunafanya mawasiliano na mamlaka zinazohusika. Lakini majibu ndo hayo na wakwambia kwamba ni hivi, ni vile, ni kesho tunafanya hivi, lakini changamoto hizo zimeendelea kuwatesa wafanyabiashara, na mwisho wa siku wafanyabiashara wamejiorganize wenyewe, wamechukua hatua na mwisho wamesitisha shughuli zao. Lakini shida zinafahamika, na kwa maana ya changamoto hizo zinafahamika, ni changamoto zipi ambazo zinawakabili wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine. Na of course tunasema ni sheria mbovu na mifumo mibovu inayoongoza ufanyaji wa biashara nchini. Kwa hiyo na serikali muda wote na chanzo cha hiyo ni kwa sababu ya kutokusikiliza upande mmoja. Wanataka wasikilizwe tu labda wenyewe kwa namna moja ama nyingine. Lakini tumekuwa kwanza serikali imekuwa inasisitiza wafanyabiashara kuwa wazi, jambo ambalo ni jambo jema kabisa. Lakini katika kwa namna moja ama nyingine huwezi kutaka uwazi wakati wewe mwenyewe hauko wazi.
Kwa hiyo kama hauko wazi na unamtaka mwenzio awe wazi katika baadhi ya mambo ni ngumu, na ndio maana inafika mahala haya mambo yanaibuka katika kwa namna moja ama nyingine.
Mwenyekiti, labda utujuze mazungumzo yanaweza akachukua muda mrefu kiasi. Mnatarajia labda mgomo huu sasa kwa wafanyabiashara utadumu mpaka kwa muda gani?
Kama nilivyokwisha kuambia, kwanza ziko sababu nyingi sana ambazo zimepelekea hayo kutokea kabla sijakuja kwako huko. Lakini moja ya sababu ni hiyo ya kutokusikilizwa, lakini pia sheria ambazo zimetungwa kwa ajili ya uendeshaji wa biashara zetu. Lakini tumekuwa tukiomba mara nyingi kabisa kwamba ukiangalia katika hali ya kawaida sheria ambazo zinaendesha biashara zetu kiukweli si kwa ajili ya kumwendeleza mfanyabiashara, lakini ni kwa ajili ya kumdidimiza ama kumtoa kabisa katika hali ya biashara. Kama mnavyojua, wafanyabiashara wengi ni watu waliojichanga katika hali duni sana ya maisha, kutoka aidha mashambani, kwenye mifugo, ufugaji, uvuvi na kadhalika, na mwisho wa siku wakaja kutambuliwa kama walipa kodi. Kwa hiyo ukiachilia mbali elimu inahitajika kutolewa kwa wafanyabiashara katika mambo mbalimbali, lakini lazima tufahamu tunadili na watu wa aina gani. Kwa hiyo ukiangalia sasa hizo kodi ambazo zimekuwepo, kwa mfano VAT, tukizungumzia VAT, na mara nyingi tumekuwa tukishauri serikali kwamba iondoe kodi ya VAT, na hata kama basi iondoe kodi ya VAT kwa sababu hii inatufanya sisi kuto kufanya ushindani ule wa kibiashara baina yetu na sisi kama Tanzania kama taifa na nchi ambazo zinatuzunguka, kwa mfano kama Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiangalia sisi sasa VAT inatozwa karibu nadhani zaidi ya mara ngapi isiyohesabika kwa kitu kimoja. Itatozwa ikiingia bandarini kama hicho kitu ni kinatoka nje, itatozwa kwa mtu anayenunua Dar es Salaam, itatozwa bandarini, itatozwa Kariakoo ambako kama wasiokuwa na uwezo wa kuagiza nje, itatozwa hapo, itakuja Mwanza, itatozwa hapo, itakwenda labda Ukerewe, itatozwa hapo, itakwenda wapi, itatozwa hapo. Kwa hiyo ukiangalia tunazungumzia, tunaona kama hiyo ni double taxation. Sijui kwa Kiswahili tunafanyaje, tunahitaji, lakini ni kama double taxation. Lakini tukasema basi kama hiyo inaona kama ni ngumu sana kuondoa katika hali hiyo, basi ingetoka kwenye asilimia 18 ishuke at least iwe kati ya 14 mpaka 15 kama ambavyo wenzetu wa mamlaka ya mapato wa nchi zinazotuzunguka wanafanya.
Okay. Sawa. Ndio. Sawa, mwenyekiti.
Lakini bado hatujasikilizwa, bado hatujasikilizwa.
Mwenyekiti.
Lakini tunakuja naam.
Naam, mwenyekiti. Naam, mwenyekiti, tumekupata uzuri. Sina shaka mlango wa mazungumzo unaendelea na tunaamini kabisa kwamba mtafikia muafaka mapema na kuiepuka ile adha ambayo anakutana nayo yule ambaye ni mteja wenu ambaye kwa sasa anakosa huduma. Tunakushukuru sana, tutazidi kuzungumza nanyi wakati mwingine wa vipindi vyetu vya habari.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante. Ni Peter Masagati huyo mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Mwanza. Hiyo ni hali halisi ambayo tumeweza kuiona kutoka Mwanza na pale Dodoma, hali kadhalika hapa Dar es Salaam kama tunavyokujuza kupitia vipindi vyetu vya habari.